Maandazi.
Mkabidhi maandazi.
Maandazi wanamlamula. Leka tumulole. Hamna, sio hiyo. Sio
Mtoto bado anakataa.
Bado anakataa. Wanampa mama mkwe ambaye ni sanzi yao.
Tunamkabidhi pipi.
Wanamkabidhi pipi.
Tunakuomba mtoto wetu, pokea hata pipi.
Mtoto uchukue. Pokea hata pipi. Hataki.
Bado mtoto anakataa.
Bado mtoto.
No, no, no.
Luta on the beat.
Za baby mimi nishafunga macho, kwa wengine misitaki nione.
Sad.
Pili wendo wangu mama kijacho, ukiniacha utafanya ndolole. Otatu mikwako fyatu, nitadondoka ukiniachia. Zahabu wendo mambadu, mutima wanje na kugawia. Nne wendo mama sita, chini ukikatika ukibonyea wankosha roho kagunga kumunyika. Vipi umeshafika? Twende nkutwale Kasulu Kakonko.
Oh yeah, oh yeah, yeah. Mm, mm. Pale ulipo nipo, wemboni mijicho, unaliwaza ah, kwa bedi maujiko, miguno mikito, tufike Mwanza na twende slow mama, tucheze solo, ukizungusha azungusha mpaka tomorrow, tukeshe kwa godoro, ukidondosha ndo unanikosha. So nywele singa singa, mwendo kama twiga, ukitembea tampaka mondo kapombe ni shahida, bado tukupiga ukibaki.
Yote ametawala mawazo yangu yote. Leo nimevikwa utukufu, leo nimevikwa heshima.
Ingieni kwa mziki wenu, lakini mkiwa mnawahi kidogo. Hawa wataingia. Usiona msururu ni mrefu sana. Kwa hiyo waingie, waingie. Wanakuja namna hiyo. Wanakutana uwanjani hapa. Haya. Wakiwasindikiza, wakiwapokea. Wageni katika mashangazi ya mtu. Wanapiga kelele kweli. Safi. Wageni waalikwa, sherehe safi. Okay, muda huu wanakuja wale mamebs. Mamebs wanakuja, niombe. Wanadunda namna hiyo. Lakini mziki ukiisha na nyinyi mmefika. Acha. Wewe, twende. I say. Mambo mazuri kabisa. Wakati wa best of harusi unajiandaa. Best of harusi uanzie karibu sana kwa sababu
Iko neema, neema tufanyayo tumebadilika.
kabisa ukimwangalia I say ni best kweli, safi kabisa. Mambo mazuri kabisa.
Yaani wala hakakombi hata mboga, akapiga ugali tuko na shiba muda mfupi tu. Haya, bibi harusi naye tafadhali ni muda wako kuingia uwanjani sasa, ni muda wako kuingia uwanjani. Haya, waliokusanyika wote hawa ni kwa ajili yako, wanataka kuone. Na hata watu wa upande wa baba harusi nao pia wanasema tukuone wa kwetu, wewe sio? Yaani wewe ndio kila kitu katika sherehe hii ya leo. Ni zamu yako. Wakati huo DJ akiwa anatafutia muziki mzuri wa kuleta uwanjani taratibu. Hicho ndio chombo chenyewe ambacho kimetukusanyisha mahali hapa. Dada mwenye thamani yake. Huyo dada mwenye thamani yake anaingia uwanjani. Watu wa smartphone chuchumaa chini. Watu wa smartphone chuchumaa chini. Watu wa smartphone chuchumaa chini. Dada mwenye thamani huyo. Watu wa smartphone chuchumaa chini. Smartphone chuchumaa chini. Watu hawaoni kabisa. Haya. Mambo mazuri kabisa. Lazima muone la azizi wake mzuri kabisa mpendaye. Amuone uwanjani, akishamuona uwanjani basi mambo mengine yatakuwa yanaendelea. Wakati huo anasema mimi kazi yangu ni kucheza, alafu kipenzi wangu watakuwa wanaingia uwanjani. DJ na ukubali. Mambo mazuri, naomba tuendelee sasa. Wanaitwa Six Boy hao. Wanaingia na muziki wao mzuri. Wakati huo baba harusi hajulikani ni nani kati yao sita. Wanafika uwanjani hapa.
Ukikosea jambo hawawezi kukuombea,
Wanasogea taratibu namna hiyo, wanaendelea kusogea.
ukijaribiwa wanahisi umetenda dhambi.
Wanaendelea kusogea.
Ni kweli hawajui mipango yako,
Wanaendelea kusogea taratibu namna hiyo.
ni kweli hawajui mawazo yako,
Namna hiyo wanasogea.
ni kweli
Vijana wanasimama, kila mmoja anaanza kucheza kivyake sasa. Haya, kila mmoja anaanza kucheza kivyake.
washangaze adui zetu Baba,
Haya, vijana wanaanza, kila mmoja anacheza kivyake.
waliosema tutaibika Baba,
Haya, vijana kila mmoja anaanza kucheza kivyake.
waliosema hatuwezi tena,
Namna hiyo. Namna hiyo. Kila mmoja amegeukia mahala pake.
wetu
Kila mmoja amegeukia mahala pake sasa.
tunayekuabudu,
Haya. Bibi harusi sasa zamu yako kwenda ku kati yao sita nani wa kwake? Bibi harusi anaangalia, anahakikisha, anasema mbona wote wamependeza? Wa kwangu hapa ni niende wapi sasa? Mbona wote wanafanana wazuri sana?
waliosema tutaibika Baba,
Haya. Bibi harusi anaachia naye anakata dansi.
waliosema hatuwezi tena,
Anasema tayari nimeshamuona mahali alipo. Nimeshamuona mahali alipo, sasa nakwenda.
kwa Mungu wetu,
Safi kabisa. Haya, anakwenda kwa nani hapo? Tuone mambo ya bibi harusi sasa.
wewe tunayekuabudu,
Anashika gauni yake nzuri. Ananyaka taratibu sana kwa tabasamu lake nzuri sana la kupendeza. Anasema na kwangu nimeshamuona, maana nilikuwa nashindwa kuelewa nani, mbona watu wazuri wazuri hawa wamekuja huko vizuri, wamenichanganya. Haya, mimi unacheki, nimepiga rozari, nimepiga suruali ya blue, bwana, mikono mirefu, ni mimi au sio mimi? Bibi harusi anasema siangalii bado, wana moyo ndio kwangu. Haya, anasema hapana, hapana, hapana kaka, sio wewe. Safi kabisa. Anakuja kaka mtanashati. Kaka mtanashati anakuja piga jinsi ya kuchanika chanika. Anasema ni mimi hapa. Wewe. Anakata maono. Jamani, vigelegele kwa jamani. Safi kabisa, anasema hapana, sio wewe bwana. Sio, anakuja kaka mwenye kepu anasema ni mimi.
hawajui mipango yako,
Safi kabisa, ni mimi, nakata vizuri kabisa. Nakata kama Diamond bwana, napiga kama Diamond, napiga kama Harmonize, unalionaje?
shangaze
Niko vizuri, nimeficha sura. Bibi harusi anasema sio wewe bwana. Ni nani sasa kati yao?
washangaze
Mbona mimi sielewi namna hiyo? Anasema hapana kaka. Sio wewe. Labda ni mimi. Labda ni mimi. Mbona dada amefurahi sana? Anasema ngoja nione sasa kama ni mimi au sio mimi. Bwana, dada anakata madansi. Anaachia mwili, analegeza. Anasema ehe. Unaona sasa?
washangaze adui zetu
Chaguo langu la moyo wangu. Chaguo la maisha Chagua, wala sioni mwingine. Nitakufikia tu. Safi sana. Safi sana. Anamzunga anasema huyu hapa, wao my sweet. Mwa. Vigelegele kwake jamani, vigelegele. Anasema huyu ndio kwangu, anasema sasa twende nikuonyeshe mahali pa kukaa. Twende nikuonyeshe mahali pa kukaa. Lazizi wangu, kipenzi wangu wa moyo, wakufa na kuzikana.
Kumbe ndivyo walivyo. Ukikosea.
Wengine wote marhaba.
Yangu nampenda. Nina zawadi mbili kwa mtu ninayempenda.
Kweli kabisa.
Leo ni siku yangu ya pekee, kwa hiyo nimemwandalia zawadi mbili kwa sababu ninampenda.
Kweli kabisa, naam. Wapambe hao.
Nitatoa zawadi moja baada ya nyingine.
Sawa. Haya, DJ ukamzika leka chini chini wakati anatoa zawadi moja baada ya nyingine. Kamzika. Ka chini chini kidogo.
Hii ni saa, ina maana kubwa sana, lakini kuna watu tunazivaa saa hatujui maana zake.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa. Dada anasema maana ya saa.
Saa inatunza muda.
Kweli kabisa, tunza muda.
Mume wangu ni mtumishi,
Kweli kabisa.
atakapokuwa kazini kwake ajue muda wa kusali, atakapokuwa kazini kwake ajue muda wa kurudi nyumbani, atakapokuwa kazini kwake ajue ni muda gani atenge kwa ajili ya familia.
Ndio. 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 Kigelegele. Kaka anapiga msasa. Asante sana my love wangu. Safi kabisa jamani, vigelegele kwa bwana harusi. Safi kabisa. Asante.
Ni kitabu
Zawadi ya pili lazima ni kitabu.
hiki, ni kitabu cha sala katika ndoa yako. Ndio maana ninampa mume wangu mtarajiwa zawadi ya sala katika ndoa yake.
Walijua nitabaki kama nilivyo, walizani sitoweza kusimama tena, walijua nitabaki kama nilivyo. Wanadamu. Kuongea kwangu wao wakanihukumu, makosa yangu ni kweli, wao wakanihukumu.
Naenda kwenye utambulisho. Napenda kuwatambulisha wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, popote walipo wasimame wawapungie. Napenda kumtambulisha besti yangu, asimame awapungie mkono. Kumtambulisha mtu wa pekee ninayempenda kutoka moyoni, popote alipo asimame awapungie.
Nimtambulishe mtarajiwa wangu, kipenzi changu, Mike la kitu wangu. I say,
Walijua nitabaki kama nilivyo, walizani sitoweza kusimama tena, walijua nitabaki kama nilivyo.
Juisi mtoto, Mtoto pokea, wanakulamula hivyo. Wanakutoka kwenye ziwa. Ehe, anapokea.
Tunamkabidhi sanzi yetu, mtoto wetu amekataa, hataki kutoka kwenye ziwa.
Ehe. Wanamkabidhi mtoto, safi kabisa, wanamkabidhi sasa. Maandazi.
Tunamkabidhi maandazi.
Maandazi wanamlamula. Leka tumulale. Hamna, sio hiyo. Sio hiyo.
Mtoto bado anakataa.
Bado anakataa. Wanampa mama mkwe ambaye ni sanzi yao.
Tunamkabidhi pipi.
Wanamkabidhi pipi.
Tunakuomba mtoto wetu, pokea hata pipi.
Mtoto uchukue. Pokea hata pipi. Hataki.
Bado mtoto anakataa, hataki kwenda.
Bado mtoto anakataa. Hataki kwenda. Ehe, ataenda tu. Hana mbio. Hana mbio.
Tunampatia biskuti.
Mtoto biskuti.
Mtoto hataki kuchukua biskuti, hamna, hataki.
Amekataa, hataki kutoka.
Amekataa. Wakati huo zawadi ziendelee wazazi ziendelee kutoka ndani.
Tunaongeza biskuti tena,
Wanaongeza biskuti tena. Mpeni hela muone kama achukui nyie. Cheza nguvu ya hela.
bado mtoto wetu anakataa.
Bado mtoto anakataa. Sawa kabisa, mtoto anakataa.
Tunamkabidhi soda,
Juisi tena hiyo. Soda jamani, soda. Hachukui.
bado amegoma.
Amegoma.
Tunamuongezea pipi,
Mnamuongezea pipi. Bado hataki mtoto.
mtoto amegoma.
Amegoma.
Sasa ni zamu ya mama mkwe, naye aonyeshe ishara ya kumpokea mtoto wetu ili akubali kupokea vitu vyetu.
Haya, mama mkwe naye sasa anafanya ishara ya kumpokea mtoto ili aone kama je, mtoto kabisa.
Hapa aseme nini atakachokifanya. Karibu mwanangu, maana wewe ndio mtoto wangu.
Mwanae karibu. Mtoto, mtoto, mtoto.
Leo nataka kwa neema ya Mungu nipatie mtoto.
Mtoto anakuja. Mtoto dada anakwenda
Mama, useme kitu.
Nimechagua, sijalazimishwa mimi. Nimechagua, sijalazimishwa tena. Nimechagua, chagua, chagua, chagua nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nimpe mtoto wangu Edison, maana nimelea, nimemkuza. Sasa ni muda wake, anaweza akafanya nini ili mtoto huyu hata ampe kakitumbua. Karibu mwanangu, useme na huyu mtoto ingalau aweze kula, maana mtoto akitoka kwenye ziwa na kubembeleza. Karibu.
Okay. Basi nafikiri mengi mmeona, amepewa mtarajio wangu, lakini amekataa. Nafikiri maana kukataa hivyo sio saizi yake. Sio saizi yake, saizi yake ni watoto kama wanatakiwa wale biskuti na hayo majuisi, sio saizi yake kwa yeye sasa hivi alivyo mtarajio wangu. Basi kwa kuwa amekaa hapa kwa ajili ya kupewa zawadi, sasa mimi naweza nikamfurahisha ili aweze kufurahi mtarajio wangu. Nitapatia shilingi 50,000 na pia atafurahi.
Yes, makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele, shilingi 50,000 uone kama ni mimi mahela ndio kila kitu. Pesa ndio jawabu la mambo yote. Sasa kata hela uone kama kata hela. Sokomea kimoja.
Hakuna kama wewe.
Toa mabegi, toa mabegi, toa mabegi hapo.
Mungu wangu ni
Anatoa mabegi hapo. Anatoa mabegi.
Mfalme wa amani, Mungu Baba, umetukuka sana Bwana.
Hii amepokea. Asante sana, asante sana. Asante sana. Haya, anachukua na kabiskuti anamlisha.
Anamlisha, atakula.
Baby. Baby. Baby.
Basi nafikiri kama nilivyowaambia toka awali, huyu ni my princess.
My princess.
Sasa baada ya kumpa zawadi hiyo, nafikiri baada ya kumlisha, maana mpaka sasa naona anafurahi, kwa sababu haitegemea asipoe kwa mkono nimlishe mimi kama mimi. Sasa ni tukio naenda kulimaliza.